Habari, naitwa Ticha Mengi, karibu sana. Naitwa Ticha Mengi, nafundisha Kiingereza cha kuongea. Leo nakuletea English Advanced, Kiingereza cha kuongea ambacho wanazungumza ndani ya Uingereza kwa sasa hivi. Najua kabisa unajua kuongea Kiingereza, lakini wakati mwingine kuna sentence ambazo unataka kuzitunga kwa Kiingereza unazikuta kuwa ngumu kwa upande wako. Kwa mfano leo nataka nikufundishe maneno matatu. La kwanza wanasema torn between, to be torn between. Hilo ni neno la kwanza. Neno la pili nataka nikufundishe wanasema follow in footsteps. Follow in footsteps. Tunasema follow in footsteps. Neno la tatu nataka nikufundishe the other day. Sasa naanza kufafanulia neno la kwanza. Neno la kwanza nilikwambia nataka nikuelekeze neno ambalo wenyewe wazungu wanaongea ndani ya London. Torn between. To be torn between. Unaposema you are torn between, I am torn between, Asha is torn between, Mwajuma is torn between, Amina is torn between. Nini maana kusema torn between? Torn between ni kwa maana kuwa njia panda ya kutojua kufanya jambo lipi au lingine lake. Kwa mfano, I am torn between staying in Tanzania or moving somewhere else. I am torn between staying in Tanzania or moving somewhere else. Niko njia panda, sielewi niishi Tanzania, nikae Tanzania au niende sehemu nyingine. I am torn between staying, unaweka ing pale baada ya torn between unaweka ing. Kwa mfano, Asha is torn between living with Juma or Abdallah. Kwa maana Asha labda ana watu wawili hapo. Kwa maana yuko torn between, Asha is torn between, Asha yuko njia panda. Hana haelewi amue wapi, aishi na Juma au aishi na mwingine wake. Kwa hiyo tunatumia torn between. Wazungu wanatumia torn between. Kwa mfano unaweza kusema I am torn between, I'm torn between staying in Tanzania or moving somewhere else. Kwa maana niko njia panda, sielewi niishi Tanzania au niishi sehemu nyingine. Neno la pili tunatumia, nataka nikupe follow in footsteps. Kwa mfano kwa Kiingereza tunataka kusema labda kufata nyayo za mtu fulani. Kwa mfano leo tuna kiongozi wetu mwadilifu kabisa, Rais John Pombe Magufuli. Sasa unataka kusema nataka nifate nyayo au mwenendo ambao anaendesha serikali yake Rais John Pombe Magufuli. Utasemaje kwa Kiingereza nataka kufata nyayo za rais? Unatakiwa useme follow in president's footsteps. Kwa mfano unasema I want to follow in John Pombe Magufuli's footsteps. Nataka kufata nyayo za Rais Magufuli. Kwa mfano unataka kufata nyayo za babako, labda babako alikuwa mlevi, alikuwa nini. Unaweza kusema I want to follow in my daddy's footsteps. Kwa hiyo wazungu wanatumia hivyo, I want to follow in my daddy's footsteps. Unatamka in very fast footsteps. Usiseme footstep kama ninavyokutamshisha hapa kwa sababu najua wewe ni Mswahili. Sema footsteps haraka haraka, sawa eh? I want to follow in your footsteps. Kwa maana in your footsteps, in her footsteps, in his footsteps. Nadhani utakuwa umenielewa. Hiyo tunasema nataka kufata nyayo za mtu fulani. So I want to be like, tusitumie hilo like kama ambavyo wengi tunatumia Tanzania. Tumia hiyo I want to follow in your footsteps. Lingine nakupa kwa Kiingereza tunajua kuna jana, kuna juzi, kuna kesho na nyingine. Lakini tunaweza kusema yesterday, jana, siku ilo ya jana tunasema the day before yesterday, juzi, si ndio eh? Sasa wakati mwingine katika kuongea unataka kusema juzi juzi. Sasa hapo ndo tatizo linakuja hapo katika Kiingereza. Bwana, juzi juzi nilimuona Juma akiongea Kiingereza. Juzi juzi nilimuona Juma akienda sokoni. Sasa neno la kusema juzi juzi kwa Kiingereza utasemaje? Hapo ndo utakuta tofauti kati ya wanaojua Kiingereza na tunaobahatisha. Sasa ukitaka kusema juzi juzi usiseme the day before yesterday, the day before yesterday. No, utakuwa uko hauko sahihi. Ukitaka kusema juzi juzi unasema the other day. The other day. Kwa the other day I saw Mr. Mengi going to London. The other day I saw Mr. Juma going to market. The other day I saw teacher teaching. Kwa maana juzi juzi nilimuona mwalimu akifundisha. Utasema the other day. Hivyo ndivyo ambavyo wazungu wanaongea. Naitwa Teacher Mengi. Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Andika Elimu Kiganjani, utakuta video zangu English Advance, utasoma, utafaidika.
Hiki ni Kiingereza ambacho London wanaongea. Karibu sana, sina mengi zaidi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante sana, karibu.